Wanasema hao ndio Sifuna, ati hao ndio Sifuna. Tena Matiang'i akipanga rally, hao ni Matiang'i, hao ni Matiang'i. Sifuna, watu wako ni wagani? Mimi naona kuna watu wengine hapa, watu wengine hapa wa Kisii wanataka viti, wanajifanya wakati unaenda nyumbani wanavaa manguo zako, alafu tena wako na Matiang'i, hata hao ni Matiang'i. Wacheni kudanganya Sifuna bwana. Mimi nataka niwaambie ukweli. Ukiangalia rally ya nani Matiang'i huko, wachana na Kibageni na Kibairo, wale wengine wanasimama, wale wengine wanatokanga hapa wengine Mathare, wengine hapa nini, wengine hapa chini. Ati saa hii wao ni hao na Matiang'i. Sasa tena utaona Busia hao ni Sifuna. Mnakula ama mnasangwenya? Sisi ndio inastahili tusangwenye, sio nyinyi. Nyinyi muko na magari bwana, wacheni hiyo maneno. Ya pili, mnajua wengine nasikia sahii wanapiga nduru ati chama ya Linda Wananchi, ati mtu alisha register. Ndugu yangu, sisi si wajinga. Wacha nikwambie, mimi natembea na party leader James Bob Aggrey Orengo. Sisi tuko na chama na mimi najua tuko na chama. Ile ilikuwa kudanganya Ruto kwa sababu tunajua Ruto ni nani. Unaona? Sasa wacha uone, tutaonyesha hiyo chama yetu. Wengine wanasema ati oh, tena Ruto anatumia hao watu wa mlima. Hawa mtu mwingine ajui English. Ndugu yake ndio huyu hapa nyuma yangu. Anasema ati walisha register chama. Hakuna. Sisi hatuwezi haribu pesa kila saa. Tukienda ati tunaenda ati timu Linda Wananchi hatuna party. Tuko na chama na wenye wana lead timu Linda Wananchi walitoka kwa ODM. Na saa hii ODM imeisha, ODM imebaki Oburu kusema power na weka ndani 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 ndani. Ya mwisho, mimi nasema ya kwamba mandugu zetu Jacaranda, ukiitwa kuenda kukula pesa kula. Saa hii nasikia Ruto anataka kuita wenye wanalalanga hapa kwa nini, endeni mchukue pesa. Sasa hiyo ndio kampeni ya Ruto, hiyo ameanza kampeni. Baba yangu amekuwa liguru kuanzia sijui saa hii miaka 10, anaenda kumdanganya atakuwa anamlipa, alafu baada ya next year tena hiyo pesa imepotea. Ruto unataka ama liguru wapigane na mawabunge, sikudanganyi. Hii next year kuna hiyo pesa. Hii ni hii 10 months hii. Kuna saa hii. Sasa nyinyi pia mkiitwa enda tu katikati ya watu na unasema hivi, nimefurahia. Na nyinyi mnasema ati masoja wameenda State House. Nani anakuwa soja hapa Nairobi? Kabila gani inakuwa soja?
Waluhya.
Na Wakisii. Sasa unasema ati sasa kuchukua pesa.
Withdraw hiyo.
Mtu analipa 6000 alafu unafurahia hapa ati Ruto amewaita.
Amechukua 6000,
Unachukua masoja wengi wanalipwa 6 8 na unalipwa katikati ya mwezi, kwa sababu ukipewa mapema utatoroka uende nyumbani.
Afadhali kule ya Ruto.
Nikimalizia, mimi nasema tunaenda Homa Bay na asante sana Gladys Wanga, umeshaona pressure ni ngumu. Ulienda kwa ile matanga ya ule jamaa ukasema Tony DM, ukasema watu wakuje waone Homa Bay. Tunakuja kuona vile Ruto amefanya kazi, sio wewe. Wewe pesa yako unaweka kwa bag, unaenda na ndege, unaenda kulala Mombasa. Tunajua mahali unalala usiku yote. Hiyo mambo unajua hata boma yako huko. Sasa wewe tunakuja Homa Bay na wewe leta goons. Nilisema goon wanakutana na goon. Sasa tutakuwa na Edon. Asante.
Bakari.
Huyu alishaongea.
Bakari wana.